Please. Unajua mpaka mimi nimekuja hapa kwa hasira, nimegonga kwa nguvu, ni kwa sababu tu mimi nakupenda. Najisikia wivu sana kwako. Lakini hata vile ambavyo uliniambia tu kwamba ni kwa muda, kwa leisure tutakuwa wote, mimi nilifikiri kama unafanya masiala. Sikudhani kama itakuwa iko serious kiasi hiki. Kwa hiyo please naomba usinifa. Vai. Vai usifunge. Vai.
Wow. Asante.
Dunia, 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 dunia. Neno ningejua huja mwisho wa safari, na nisingefanya ikisha kukuta ajali, ningejua wajibu wangu.
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama.
Huyu bwana nimemkuta?
Umemkuta lakini anajisikia vibaya.
Mwenyekiti baba.
Naam baba.
Njoo ndugu yangu.
Kumbe upo?
Nipo.
Haya. Haya bwana, asante kwa niingie bwana.
Njoo ndugu yangu.
Shikamoo babu.
Hala vipi bwana?
Shikamoo babu.
Hala baba zima.
Shikamoo baba.
Wewe. Akabeba begi lako ndani huko. Changamka, ingia ndani huko.
Habari yako Violet?
Kulikoni, mbona usiku?
Nimekuja na huyu ni ndugu yake na Irene, yeye anaitwa Kuchi. Kapotelewa na ndugu yake takriban siku ya tatu leo. Na taarifa tulizonazo, mara ya mwisho alionekana akiwa hapa. Unahitaji kuingia ndani kwako kwa ajili ya kumwangalia.
Nauza ndani kwa ndani, natembea ningali nimekufa. Mawazo au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama aliyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi.